Morning, Prophet Juliah.
Good morning to
Leo tuna swali ambao watazamaji wetu wamekuwa wakituuliza kwa hii channel ya PST Maombi Mungai, na tukawaambia leo tutadiscuss ambayo wataweza kujua swali ambao waliuliza ni kama wazazi wengi walikufa na wakaachia laana watoto wao, na wengi wamekuwa wakisumbuka katika maisha yao.
Uliza. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wengine wanashindwa aje, watafanya aje ndio ile laana itoke. Juu mara mingi hiyo laana huwa inakuwa spiritual na physical, na mara mingi huwa inaumiza watu wengi.
Yes.
Unakuta watu wanateseka katika generation zao na katika familia zao na katika maisha yao hata ya kibiashara.
Ndio.
Sasa utawezaje kuambia watazamaji wetu vile wanaweza fanya laana iliachwa na wazazi walikufa na wengine wako hai na wamekataa kuwabariki, ndio wageuze ikuwe baraka? Utawaambia wanastahili kufanya nini?
Asante sana kwa hiyo swali. Ni nzuri sana.
Yes.
Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Good. Yes. Yes.
Kitu ya kwanza ni watoto wengi sana wazazi wao walikufa wakachwa laana. Kitu ya kwanza unafaa ugeuze hiyo laana ikuwe baraka. Kuna njia tofauti tofauti. Ya kwanza unaweza jifunga kwa siku 7 ujitenganishe na hiyo laana na ifanye kuwa baraka. Njia ya pili unaweza tafuta mchungaji ambaye ako na mafuta ya hali ya juu yenye hata akikuombea anaonyeshwa kila kitu, anakutoa hiyo mwili yako, anaitenganisha na spirit yako, anatoa mwili kando na spirit kando, anachoma hii spirit yenye imelaaniwa na anakuweka spirit ya Mungu na anakunenea baraka katika maisha yako. In the mighty name of Jesus utapata laana yako imetoka.
Na katika ulimwengu wa kiroho, spirit wakati mtu amelaaniwa huwa inakaa aje?
Ndio. Unakaanga na majaribu. Kama ni biashara unafanya, hauwezi hata fanikiwa. Kila kitu ukienda hivi, hata kama ni kazi umeitiwa, unapata imepewa mtu mwingine. Kama ulikuwa unataka kupromotiwa, unapata hautafanyiwa hiyo kazi kwa sababu uko na laana juu ya anga yako, na laana huwezi torokea, unaendaga nayo kila pahali.
Kwa hivyo watu wengi wale ambao wamelaaniwa wakitaka baraka iweze kuwafuata, watafute mtumishi wa Mungu ambaye ako na kipawa cha unabii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo ndio unasema, ambaye anaonyeshwa ndio afanye deliverance vile inastahili.
Yes. Kila kitu. Ndio.
Na ukifunga hizi siku kama 7 through fast, umesema kufunga, ukifunga unastahili uconsider uwepo wa Mungu ndani ya hiyo maombi yako.
Ndio, na kwanza ukianza kufast, lazima unaambia Mungu akuongoze na akupe nguvu ya kuvunja hizo madhabahu, kwa sababu si rahisi kama hauna Mungu. Kwa hivyo hata ukifunga na kama haujakaribisha Mungu itakuwa kazi bure.
Kwa hivyo watazamaji wetu wamelearn ya kwamba waweze kufast na wataona mabadiliko.
Yes. Yes.
Asante.